Tuweza kujua kwenye matumizi inatumiwa vipi kwenye sheria. Wanaposema sunna katika sheria wanakuwa wanakusudia nini ulama wa Kiislamu na wanaitumia wapi? Anasema as-sunnatu fil istilah hiya al-hadyu alladhi kana alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu. Sunna kimatumizi, ukisikia wanasema watu wa sunna wanakuwa na kusudia uongofu ambao alikuwa ndanimo Mtume wa Allah sana salam zio juu lake na maswahaba zake, ilman wa i'tiqadan wa qawlan wa amalan wa taqrira. Yani mwenendo wa Mtume sallam na uongofu wa Mtume sala salam zio juu lake na maswahaba zake inabidi ufate kielimu, ujue shekh, ufate madarasa, ujue Mtume sallam alifanya vipi, alitenda vipi, na hata usakaji wako wa elimu usake elimu kama jinsi alivyohamasisha Mtume sallam na kama jinsi alivyoisaka na maswahaba wakaisaka. Wa i'tiqadan, inabidi pia na akida zao uzifate. Wa qawlan, ujitahidi na kauli zao. Uko mwana sunna shekh, unajimathil, unajiigiza jinsi Mtume alivyokuwa anasema, alikuwa asema mambo mabaya. Wa qul liibadi yaqulu allati hi ahsan, waambie waja wangu wasema maneno mazuri. Watu wa sunna wanakuwa wasema maneno mazuri, sio watu kutukanana, kusema maneno mabovu, kusema maneno mabaya mabaya. Almu'minu la yakunu bit-ta'an, laysa almu'min bit-ta'an wala al-la'an wala as-sabbab wala al-badhi, au kama qala alayhi salatu wasallam. Muislamu hakuwagi mwenye kulanilani na kusema vineno vizito na matusi na kuchafua watu. Wa amalan, na vitendo vyako viwe ni vitendo vya watu wa sunna, sio wewe unajifanya uko mtu wa sunna kwenye ulimi tu kwa kudai na kujipiga mkifua, mimi niko mtu wa sunna, mimi ni sunni. Hapana, sijigambi. Cha muhimu ni vitendo. Vitendo vyako vinawafiki sunna. Kama haviwafiki sunna, wewe ni mwenye kudai tu. Sheikh Abdul Karim Khudair hafidhahullah, huyu ni shekhe katika baraza kuu la mashekhe Saudia, anasema katika maneno yake marefu eti alilmu yahtaju ila mudarasa wa an tashara billayl wa urifa kathiran min almutaqaddimin taqsimu al-layl ila ajza, thuluthun lin-nawm wa thuluthun lilmutala'a walkitaba wa thuluthun lis-salah. Elimu inaomba kufanya muraja na kulala umechelewa. Wengi katika waliotangulia masalafu wema walitambulika kugawa usiku vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza cha kulala, kipengele cha pili cha kusoma na kuandika, kipengele cha tatu cha kuabudu swala, Wala budda min alisti'anati fihi bisabri wassala, na elimu inaomba ujisaidize kwa kuisubiria na kwa kusali ibada. Baadhi tulab tajiduhu harisan ala talab alilm, anasema maneno makubwa sana Sheikh Abdul Karim Khudair hafidhahullah wa raa, anasema baadhi ya wanafunzi utakutana mwanafunzi anapenda elimu kweli, anasoma vitabu, anasikia madarasa, anatoa madarasa, huwa min darsin ila darsin wa min halqa ila halqa wama ila dhalik. Masha Allah, mwanafunzi anapenda madarasa kweli, anahudhuria madarasa kirusha tu link na yeye yupo, au vikao vya mashehe iko anaenda anauliza maswali, masha Allah. Lakin yashuku alayhi an yasuma yawman fi sabilillah au yusalli rak'atayn, lakini huyo mtu anashindwa kuswaumu siku moja kwa sababu ya Allah. Wao nawaona watu wallahi, mtana kijana mashallah anajitahidi kupenda elimu, lakini eti swaumu ya Ijumaa tatu na Alhamisi inamshinda. Bali ukiswaumu beba nini, nimesoma somo gani? Si beba ishaingia. Haswaumu. Anakwambia basi lazima nisikilieni, mwanafunzi wa elimu ndo anawaambia watu basi swaumu lazima. Au yusalli rak'atayn, unakutana hasali rakaa mbili za kabla baadia, zile sunna hazisali, duha hasali, anajilalia bila kusali sala ya usiku. Huyu mwanafunzi anapenda elimu, anasikia mashehe mbalimbali, mashaallah. Sheikh anasema mithlu hadha la yu'anu ala talab alilm, mwanafunzi akiwa hivi hasaidiwi na Allah kuipata elimu. Khaira ma yu'inu ala talab alilm alamal bililmi, katika vitu vinavyomsaidia mtu kupata elimu ni kuiweka elimu kwenye vitendo. Walidha tajiduna aljibala alkibara min a'immati alhifdhi walfahm muddatu talabihim lilamal binisbati lima urifa min alamal lawajadta anna alamala akthar. Eti ukitafuta ile milima vigogo vya ulamaa maimamu waliohifadhi sana na fahamu pana katika elimu masalafi, ukiwachunguza sira zao utakutana muda wao wa ibada ni mkubwa kuliko muda wao wa elimu. Walikuwa wanajikita sana ibada kuliko na kujikita sana elimu. Ndio maana Allah akawasaidia. Akasema neno marefu sana, ukitaka yote kwa urefu ninazungumza kwenye darasa la Sahih Bukhari kwenye babu ule mlango wa 10, alilmu qabla alqawli wal amal. Sawa. Kwa hiyo amali inahitajika sana ili uwe katika watu wa sunna. Unaweza kuwa unajidai uwe kama katika watu wa sunna, lakini kumbe haupo katika watu wa sunna. Sheikh Abdul Razzaq Al-Badri hafidhahullah anasema kutana mtu anajiita salafi, lakini alfajiri anamshinda kusali wakati wake, anasali asubuhi. Huyo ni salafi gani? Wa takriran, pia na kukubali sunna inabidi usikubali, kama zimekushinda zikubali. Kana mtu anaiona sunna au anaona mtu anafuata sunna sababu yeye amemshinda, anamwekea husda na chuki na kuipinga. Watutlaqu sunnatu aidan ala sunani alibadati wali'tiqadati, pia sunna za ibada na aqida. Wayuqabilu sunna albid'a, na kinyume cha sunna hapa ni bid'a. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi miongoni mwenu baada yangu, yani manake atakayejaliwa kuishi siku nyingi ataona tofauti nyingi. Alaikum bisunnati, kwa hiyo ni juu lenu mtakapoona tofauti mshikamane na sunna zangu, wa sunnati al-khulafai al-mahdiyyin ar-rashidin, na sunna za makhalifa walioongozwa, wenye kuelekeza. Hadithi hiyo katika Sunan ya Abi Daud na hadithi ni sahihi Sheikh Albani. Kwa hiyo tumeshajua maana ya sunna, na pia sunna kwa kifupi inakusudiwa kwa maana moja katika nne. Kuna wakati wanasema sunna wanakusudia kinyume chake Qur'an. Utakutana kwenye fiqh mara nyingi wanasema wa hadha alqawl thabata mashru'iyatuhu bilkitabi wasunnati walijma'. Mara nyingi kwenye kitabu ya fiqh wanasema hivyo, hii kauli imepasi kwenye sheria kwa kitabu na sunna na ijma. Na katika hadithi ya Muadh bin Jabal, Mtume alimuuliza alipomtuma Yemen, ukiletiwa kesi utaikata vipi? Kadhia ikikutokea utaimaliza vipi hiyo kadhia? Akasema kwa kitabu Qur'an, kama kupata kwa sunna, kama kupata nitajitahidi. Kwa hiyo hapa sunna kuna wakati inatamkwa wanakusudia kinyume chake Qur'an. Ndio maana Allah akasema waanzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, tunakuteremshia Qur'an uwabainishie watu walioshushiwa, yani kwenye sunna. Hiyo ni maana ya kwanza. Maana ya pili, sunna inakusudiwa sheria yote. Wale watu watatu waliopinga sheria, Mtume aliwaambia Yesu sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwaelekeza, faman raghiba an sunnati falaysa minni, atakayeenda kinyume na sunna zangu hayupo pamoja nami. Kwa hiyo kuna wakati sheria yote ni sunna, Uislamu wote ni sunna. Tatu, sunna ile inayotamkwa kwenye vitabu vya fiqh na usul fiqh, kinyume chake wajibu. Wanasema as-sunna, sunna maana yake ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu, ni kile kitu ambacho anaikifanya anapata thawabu, lakini akikiacha hapati dhambi. Ndio zile swaumu za Alhamis, za Jumatatu bedha, na mwisho muqabiluhu au muqabil albid'a. Sunna wanakusudia kinyume chake ni bid'a. Aljamaatu fi lugha, tuna aljamaa ma'khudhatun min aljam'i wa huwa dhammu shay bitaqribi ba'dihi min ba'd yuqalu jama'tuhu fajtama'a. Imechukuliwa katika kukusanya vitu, yani kuvikurubisha. Wa hiya mushtaqatun min alijtima' alladhi huwa ضد التفرق wa ضد الفرقة. Aljamaa kinyume chake ni kutengana na kufarikiana. Ndio maana Ahlusunna wal Jamaa ndio watu wenye wafarikiana, ambayo yuko mashariki anawafikiana na ambaye yuko magharibi, ambaye yuko Arabuni yuko Afrika anawafikiana ambaye yuko Ulaya, wote wakiwa ni Ahlusunna. Wallahi wewe ufuata tutaona. Usikie mtu akwambia bana, maneno ya hizi darasa zako wewe, kuna shehe wetu hapa Mngereza anasemaga hivyo hivyo, tutasema mnajuana. Kuna shehe wetu mzungu anasema hivyo hivyo, kisi tutasema kisi unavyosema tutasema mmekutana mkapanga nyote darasa. Kuna watu wananiambia hivyo, naambia hapana, yule ni mtu wa sunna, mtaona tunaoana japokuwa tujuani. Mbona leo tunasikia vijana wanaanza kufarikiana, kuitana watu wa bid'a, au si wamekosea? Au katika wale vijana wa sunna wamekosea, achana nao. Waljamaatu aladadu alkathiru min annas wa hiya aidan taifatun min annas yajma'uha gharadun wahidun. Kwa hiyo aljamaa ni idadi ya watu wengi, yani kundi la watu wengi wamekusanywa na malengo mamoja, wanafanana malengo. Waljamaa humul qaumu alladhina ijtama'u ala amrin ma, jamaa ni kundi ambalo limekusanyika kwenye jambo fulani. Aljamaa fi istilah, ama katika lugha, ama katika matumizi, Hiya jamaatu almuslimin wa hum salafu hadhihi al-ummati al-marhumati al-mubarakati min as-sahabati al-kiram wat-tabi'ina al-'idham wa man tabi'ahum min al-a'immati al-a'lam. Wakisema Ahlus Sunna wal Jamaa, al-jamaa wanakuwa kusudia kundi la Waislamu, wa hum salafu hadhihi al-umma al-marhuma, yani waliotangulia huyu umma waliorehemewa, almubaraka, wenye baraka, min as-sahabati al-kiram, sahaba wa karimu, watabi'ina al-'idham, na waliowafuata wakubwa, wa man tabi'ahum min al-a'immati al-a'lam, na waliowafuata hao katika maimamu wenye kujulikana wenye kujua, bisidqin wa ikhlasin wa ihsanin ila yaumi ddin, kuwafuata kwa ukweli na kwa ikhlas na kwa wema hadi siku ya Kiyama. Yani Sunna wal Jamaa, mtu asikwambia wewe unajiita Sunna wal Jamaa, jamaa ni maswahaba. Kama kisi nasikia baadhi ya watu wanasema wewe unajiita masalaf, masalaf ni maswahaba. Kila mtu atawafuatilia hao maswahaba mpaka siku ya Kiyama, yeye anaingia katika hao watu alladhina jitamau ala alkitabi wa sunna, walikubaliana wote kushika kitabu na sunna. Kama wako tofauti, tofauti ni ndogo zisizoathiri kwenye baadhi ya matawi madogo, lakini usuli ile misingi au kitu kimoja. Wasaru ala ma kana alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i'tiqadan wa ilman wa amalan dhahiran wa batina. Inabidi mtu utembelee yale ambayo aliyokuwa kwayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kiakida, kielimu, kivitendo vya nje na vya ndani. Sio wewe uwe mtu wa sunna tu mbele za macho ya watu, lakini ukiwa siri unakuwa ni mtu wa bidaa, yaani unafanya mambo ambayo hayafai, mambo ambayo sunna imekataza.